Zaidi kutekelezwa kwa operesheni ya usalama ya kurejesha mifugo iliyoibiwa na wahalifu miongoni mwa jamii. Kundi la wabunge wa kaunti ya Isiolo, Samburu na Laikipia sasa wameanzisha kampeni ili kuafikiwa kwa mpango huo. Viongozi hao wamefanya mkutano wa hivi punde zaidi na wazee wa jumuiya ya Samburu huko Ngarendare katika wadi ya Oldonyiro, kaunti ya Isiolo, ili kutambuliwa kwa watu wanane wanaoshukiwa kujihusisha na mila haramu ya wizi wa ng'ombe. Wakilishi wadi wamemtaka waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kusitisha wazo la kuendesha operesheni ya usalama katika eneo hilo inayolenga kurejesha mifugo iliyoibiwa na kuangamiza wahalifu, na badala yake kuwapa muda wa kuanza kuwasiliana na jamii zinazolengwa na kuwashawishi kwa hiari kuachana na mila hiyo.
Tujumuike kwa pamoja, tushikane mkono kuhakikisha kwamba watu wetu wanaishi kwa amani. Pia ningeweza kueleza jamii zingine pia kama jamii yetu wa Somali. Sisi kama jamii ya Turkana, jamii ya Samburu hatujashikana kwa nia mbaya.
Nafikiri kile ambaye tulikuwa tumeomba CS Kindiki, sisi tunajaribu kuhakikisha kwamba kile tumesema imefanyika.
Hii sio viongozi wale walikuwa wananunulia watu mabunduki na marisasi. No. Sisi ule mtu tutashindwa naye ambaye ni mwizi, tutaitana.
Sisi tunajaribu sasa kukomesha hiyo wizi, makiongozi yetu atuletee maendeleo, kujengia shule ama kingine sote.
Mahali wasea wako vibaya itatokea, lakini wasea wako chochote mwizi, afadhali hata mwizi akufe kushinda kuwa na amalize ati watoto ama wakina mama ama wananchi wengine.
Tumeongea na jamii ya Samburu ambayo kila chochote itafanyika tutafanya pamoja na hatuna tena uchuki ambaye itaingilia.
Kutakuwa na sustainable peace, wakianza kuingilia na kuhakikisha wale mifugo wameibiwa wamerejeshewa wenyewe.